Kuna swali ngumu nimekuwa nikijiuliza, ni lazima nikuwe na Haaland FPL juu mazee 14 mil, 14.1 for msee mwenye mtu ka Watkins over the last few weeks amem outscore, like ina make sense kweli? So nataka tuangalie Haaland alafu tuone kama ina make sense kumweka ama tufikirie vile tunaweza kumchuja, vitu kama hizo, yeah. So obviously Haaland amefunga bao 8 in 8 games this season, ametoka na assist moja, 32 shots, 32 in the box, wazimu. Expected goals ya 7.85 na amefunga 8, so he's performing, he's slightly outperforming his XG. 15 big chances na amecreate mbili. Key passes pia amekuwa nazo mbili. Over the next 6 game weeks, 5 game weeks, anacheza Brighton at home, United away, Bournemouth home, Chelsea away na Liverpool at home. So the one thing yenye tunasema about Haaland, obviously there's two people who outscored this season. Huo ni Ollie Watkins mwenye ako na 59 points. Haaland ako na 55 points this season. Watkins amem outscore so far na 59. Salah pia ako na 69. But za Watkins, most of those points ilitoka kwa ile game moja versus Brighton. Hiyo ni kitu moja lazima ni note, mnote. This season ako na bao 8 so far vile tumesema, but at this point last season alikuwa amefunga 14 goals, unacheki. So last season alikuwa tu on another level. Alimaliza na 1.29 goal involvements. This season ako at 1.12 despite not having Kevin De Bruyne. Ako na the most shots on goal, 32, na zote zimekuwa ndani ya box, ashoot kutoka nje ya box. Ako na the most shots on target na ako first kwa expected goal involvements, kumaanisha either bao ama assist ako first. So in as much as I produce the way we expect him to produce ama vile alikuwa na produce last year, bado underlying stats ziko juu. Bado ni msee mwenye unaweza mbench kwanza alafu afunge tu wazimu. The only thing is his competition right now are midfielders, but I will get to that in one second. Aya, yeah, so tukiangalia the first 6 game weeks, obviously, actually wacha tuangalie last season. Last season, one of the two main reasons Haaland alikuwa anafanya poa ilikuwa De Bruyne na Grealish. De Bruyne alitoka last season na 18 assists na most of them zilikuwa for Haaland. Grealish naye alimaliza na 10 assists. Tukiangalia pia kwa mabao, tuko na KDB alikuwa na 7, Grealish alikuwa na 5, na wali create big chances pia. Obviously KDB ali create 31 big chances compared to Grealish 12. And these two people were two of the main people that were really creating chances for Haaland. Obviously vile season imeanza, Grealish haanzi na KDB ako injured. So it's two of his main outlets, two of his main creators awako, but he's just slightly underperformed. This is Haaland. Haaland ako tu ana underperform too slightly even despite not having De Bruyne na Grealish. So in as much as tunasema yeye tunataka kumchuja, bado he has very strong underlying stats yenye hatufai kupuuza. Alafu obviously another reason yenye Haaland ame struggle pia ni hii red card ya Rodri. So Rodri this season, ukicompare in the Man City team, akona the most final third passes. Hiyo ni game week 1 hadi game week 6. Obviously alikula red card kwa hiyo game week 6, so he hasn't played the last two game weeks. But out between those game week 1 na 6, as you can see, akona 26.5, ana average 26.5 passes in the final third. So ako huko juu, ako mbele ya Bernardo, Walker, Kovacic, Gvardiol, hata Alvarez na Foden. So he's a very, yes, ye ni CDM, but he's really involved in the attack going forward. So not having him was been very crucial into how Haaland amekuwa akicheza. Haaland, tukicompare stats zake the first 6 game weeks akiwa na Rodri na the last two bila Rodri, hajafunga, haja assist. Obviously amecheza about game 6 na Rodri na game 2 bila. Hizo game 2 ametoka tu na shot moja na hiyo moja imekuwa on target. Shots in the box 31 compared to 1. With Rodri akona 31, without Rodri akona 1. XG 7.79 without Rodri, 0.06. Sorry, 7.79 with Rodri, 0.06 without Rodri. Again, context, Out of these two games, moja ilikuwa ile ya Arsenal, so that was going to be a very tight game anyway. So hizi stats ziko a bit skewed, but bado unaweza ona Rodri anasaidia hii midfield sana, especially without KDB na Grealish. Rodri ni msee mwenye anasaidia kumove, kuendeleza attack, wanaenda mbele na kumake sure tu chances zinafikia Haaland, unacheki. So it will be a relief to see Haaland coming back after hii nini imeisha, after international break. Na pia Grealish might actually start playing a bit more. Tumeona kitu moja na Arteta na Pep ni they like, if they're going to change things or introduce people, wanaifanya international break, alafu he'll play until the next international break, then he'll change things again around that time. So yeah, another reason why Haaland ana wase wengi wanaonekana wanaweza mchuja ni form ya Salah na Son. As you guys know, midfielders, obviously midfielder akifunga bao na assist compared to striker afunge bao na assist, midfielder na get more points, unacheki. And midfielders have a higher chances of getting bonus points. Haaland ni mse mwenye huku anafunga bao tatu na akona touches sita, so ye si bonus point magnet hivo, especially for games yenye amefunga tu bao moja ama assist moja. The likes of Salah na Son anaweza toka na assist moja, atoke na clean sheet na apate bonus, unacheki. So the form ya Salah na Son imefanya tumeshuku sana kama Haaland is necessary, but I still feel like Haaland ni msee mwenye he's hard to drop. Hapa hivi tunaweza compare sasa their next fixtures. Over the next six fixtures, bado Haaland ako na the highest expected points, 49.5, compared to Salah mwenye ni 40.5 na 37.5 ya Son. Obviously Haaland na Salah kuna game mwenye they'll play each other and it's at Etihad, so the Apple stats ita skew a bit more towards Haaland. Na yeah, at least tuko na options, si ati kila wiki. At the first like four game weeks ilikuwa tu captain Haaland, captain Haaland, but say at least tuko na options. Na ukiona wase watatu, at least kuna vile unaweza sema ile hii weekend ya Liverpool ama weekend ya Man U away, najua Man U huleta noma, wao hufanya Man City huwa wafungi against Man U ama at Old Trafford au wachapi normally. So nasema hiyo wiki wacha ni captain Salah mwenye Nottingham Forest, unacheki. So at least tuko na options poa. Vile Kane ametoka Premier League ilikuwa inakaa hatuna options, but at least tuko na hiyo option. So all in all, mi naona Haaland ni mse bado hawezi drop, especially after hii game yake ya next ni Brighton, na Brighton mwona vile wanafungwa mabao kiujinga. So at least if you want to remove Haaland, wacha acheze hizi game, the next game at least, and then you can make the decision. Normally after international break wase wengine hutoka tu na fujo. Mse Haaland anatocheza na timu yake yenye mazee mi sioni hata wakiqualify Euro, no way. Saa akirudi anarudi na psych. So wacha tuone vile anacheza against Brighton, but in my opinion sidhani bado Haaland ni mse unaweza drop, but in the next maybe 2-3 game weeks you can start considering, because tukienda December, so anaenda Club World Cup, so Haaland atakuwa hiyo time. So if you can go 3 game weeks without him and find a way to bring him back, because you will have to bring him back, you need to think about it, because KDB pia atakuwa anarudi around hiyo time. So yeah, my opinion, Haaland, don't drop him yet, keep him for a bit. Wacha tuone vile anacheza, alafu tuone how tuna move forward.